Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zimepita takriban wiki tatu hatukugusa msikiti wetu, na nataadhar kwa kutokufika katika siku za kawaida za siku ya Ijumaa kwa ajili ya darsa ya Ummahatil Mu'minin. Lakini leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nuwasilu ajalatana tarikhiya, gurudumu letu linaondoka tena, na ahadi yetu kama tulivyopanga ni kumsimulia Sayyida Khadijatul Kubra radhiyallahu ta'ala anha, kwa sababu tunazungumzia Ummahatul Mu'minin, mama wa Waislamu ambao ni wake zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanachuoni wa sira na ilmi wanasema la khilafa baina ulamai siyari wal ilmi wal athari ala anna an-nisaa allati tazawwajahunna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa dakhala bihinna 11 imra'atan, katika wake ambao Bwana Mtume alioa na akawaingilia ni 11. Wanachuoni wa sira na athari, yani hadith na elimu nyingine, hawakukhtalifiana katika jambo hili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wake allati dakhala bihinna, ambao aliwahi kuingia ndani kwa ajili yao, 11 mraa, ni wanawake 11. 6 min Quraish wa 4 arabiyat wa wahidatun min sibti Haruna ibn Imrana alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Katika 11 hao wako 6 katika kabila tukufu la Quraish. Kisha katika hao 11 wako 4 katika makabila mengine ya Kiarabu, na mmoja katika 11 hao anatokamana na kizazi cha Sayyidina Harun ibn Imran, ndugu yake Sayyidina Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ambaye jina lake anaitwa Safiya bintu Huyay ibn Akhtab. Hawa allati tazawwajahunna an-nabi wa dakhala bihinna, aliwaoa na kuingia kwa ajili ya binaa. Sasa hao 11 ni wepi? Hebu tuwataje kwa taratibu kabla hatujaingia kumsimulia Sayyida Khadija. La shak kwamba Sayyida Khadija hiya alula, wa kwanza katika hawa 11 alikuwa ni Bibi Khadija alaiha ridwanullahi ta'ala. Kwa hiyo Khadijatu bintu Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha, huyo alikuwa wa kwanza. Wa Saudatu bintu Zamaa radhiyallahu ta'ala, huyo alikuwa wa pili. Namba tatu akaja Sayyida Aisha bintu Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma. Namba nne akaja Sayyida Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma vile vile. Namba tano baada ya Sayyida Hafsa binti Umar ibn al-Khattab akaingia mwingine Sayyida Ummu Salamata. Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya akaingia. Kisha baadaye kaja Zainabu bintu Khuzaima radhiyallahu ta'ala anha. Baada ya Zainabu bintu Khuzaimata akaingia na mwingine Zainabu bintu Jahsh. Zainabu wako wawili katika wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa tartib, wacha nitaje kwa tartib alivyoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khadija radhiallahu ta'ala anha, Sayyida Sauda radhiyallahu ta'ala anha, Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Sayyida Hafsa radhiyallahu ta'ala anha, Sayyida Zainab bintu Khuzaima, kisha Sayyida Ummu Salama. Hivi ndo kwa taratibu alivyooa Bwana Mtume, yani baada ya huyu huyu, baada ya huyu, kwa mpangilio, kwa mpangilio, nani alikuja baada ya nani. Kisha baada ya Sayyida Ummu Salama kaja tena Sayyida Zainabu bintu Jahshin. Hawa wote tutawasimulia habari zao vipi ilivyokuwa katika maisha yao na mume wao mtume wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha nani baada ya Sayyida Zainabu bintu Jahshin? Baada ya Zainabu bintu Jahshin kaja Juwairiya bintu al-Harith. Baada ya Juwairiya bintu al-Harith kaja Ramla bintu Abi Sufyan, jina lake Ramla Ummu Habiba, Ramla bintu Abi Sufyan. Baada ya hapo kaingia nani? Safiya bintu Huyai ibn Akhtab. Nani wa mwisho alikuwa Maimuna bintu al-Haritha al-Amiriya. Nafikiri 11. Hawa ndo wake zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awe radhi nao wote. Sita katika hawa ni katika Quraish, kabila tukufu, kabila lake Bwana Mtume. Wane katika hawa Arabiyati ni katika makabila mengine ya Kiarabu. Mmoja katika sibti ya Harun ibn Imran, Sayyidina Harun ndugu yake Sayyidina Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sasa wapi na lini na vipi mpaka akafikia Bwana Mtume kumuoa Bibi Khadija? Historia inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na mama yake akiwa na umri wa miaka 4 au 6. Wakanat aida, na alikuwa mama anarudi min ziyarati ahwali nabii sallallahu alaihi wasallam min almadina. Aliondoka Makka kwenda Madina Bibi Amina pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anampeleka Mtume kwa wajomba zake kwenda kuwakagua, kwenda kwa ajili ya ziara. Wakati alipofanikisha ziara yake, akawa anarudi na mwanawe kuja kwao Makka. Kafika katika kijiji kinaitwa Adwa. Hapo akaanza kuugua na Bibi Amina fafadat ruhu ila dariha, katika kijiji hiki ambacho karibu zaidi kinakurubia na mji wa Madina, Al-Abwa. Na hapa Bwana Mtume akamkosa mama yake akiwa katika umri mdogo, umri wa miaka 4 au miaka 6. Pembeni alikuwa Ummu Aiman, huyu akamchukua Bwana Mtume akarudi naye. Na Mtume alimwambia Ummu Aiman, anti ummi baada ummi, wewe ndo mama yangu baada ya mama yangu kufariki. Mtume akawa yatanaqalu min yadin ila ukhra, anaondoka kutoka katika ulezi huu mpaka kwa mwingine. Kamkosa baba akiwa bado yuko katika tumbo la mama yake. Babake Abdullah kafariki kabla Mtume hajazaliwa. Leo kishazaliwa anamkosa mama, bado yuko katika umri chini ya miaka 6. Akaondoka katika ulezi huo kenda kulelewa na babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akamlea Mtume kutoka katika umri wa miaka 6 mpaka miaka 9. Akifika umri wa miaka 9 babu naye akaaga dunia. Angalia, anaonja uyatima Bwana Mtume mapema kabisa. Kamkosa baba, kamkosa mama, sasa hivi anamkosa babu alomzaa baba yake. Nani sasa atamchukua Mtume katika umri huu wa miaka 8 au 9? Akachukuliwa na ammi yake Abu Talib, ndugu wa baba yake Abdullah ibn Abdul Muttalib. Abu Talib ibn Abdul Muttalib akamchukua Mtume, farabbahu, akamlea. Wa kana yuhibbuhu akthara min auladi, mapenzi yake ilikuwa ni zaidi kuliko hata watoto wake aliokuwa nao Abu Talib. Lakinahu kana faqiran, lakini Abu Talib alikuwa katika mafukara wa Makka, yeye alikuwa mmoja. Kana kathira aliyal qalilu almal, Alikuwa mchache wa pesa lakini mwingi wa watoto. Mmoja katika watoto, mtoto wa nduguye Sayyiduna Muhammad, akamlea kuanzia umri wa miaka 9 mpaka kufika umri wa miaka 40 kupata utume. Bwana Mtume alikuwa chini ya ulezi wa ammi yake Abu Talib. Sasa miongoni mwa maisha alikuwa akiishi na ammi yake, alikuwa akijaribu ammi yake kufight kwa ajili ya life, kwa ajili ya biashara. Akitoka mara nyingine kwenda Syria, na ulikuwa mji mkuu wa biashara wakati huo. Umri wake alipokuwa na umri wa miaka 12, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri kwenda Syria pamoja na ammi yake kwa ajili ya biashara, na akitizama hali za pale ni ndogo kabisa kuyakimu maisha, akaamua kuondoka na ammi yake kwenda kutafuta riski. Ndio ile safari yake ya kwanza. Ukisoma katika sira, safari za Mtume kwenda Sham ni safari mbili, safaruhu al-awwal wathani au safaratuhu al-ula wathania. Sasa safari yake ya kwanza Bwana Mtume alikuwa na umri wa miaka 12, mdogo bado. Kaambia, ammi uridu an akuna ma'aka fi tijara, nataka kuwa nawe unapokwenda, twende pamoja, nataka kukusaidia ammi yangu. Kijana mdogo kama hivi anaamua kujitoa na yeye kwa ajili ya kwenda kumsaidia ammi yake ambaye ni kathirul iyal qalilul mal. Mtume akaondoka na msafara. Ndio yalipotokea maajabu. Walipofika katika kijiji baina Makkah wa Sham, alikuwepo Bahira katika mji wa Busra. Akawaambia msafara huu pamoja na Abu Talib alikuwa pamoja naye mtoto huyu, ibnu man hadha, hebu nielezeni huyu mtoto ni mtoto wa nani? Akawaambia huwa ibni, huyu ni mwanangu mimi. Abu Talib akasema huyu, yani Muhammad, huwa ibni, ni mwanangu mimi. Buhaira akasema la, la yumkin an yakuna abu hadha ar-rajuli hayyan innahu yatim, haiwezekani kuwa baba yake mtoto huyu yuko hai, huyu mtoto lazim atakuwa ni yatima. Abu Talib akasema sadaqta innahu ibnu akhi, umesema ukweli, huyu ni mwana wa ndugu yangu. Mata abuhu, baba yake alifariki zamani, wa huwa saghiru sini, yeye mdogo, kwa hiyo kaniachia mie ulezi huu. Akamwambia basi ninachokuomba usizidishe zaidi ya hapa kwenda naye mtoto huyu, rudi naye huko kwa alikotoka, kwa sababu nimeona vitu kwa mtoto huyu ambavyo wakiviona wengine wakimtambua kama nilivyomtambua mimi, harudi salama, atauawa na Mayahudi. Huyu atakuwa na jambo kubwa, kwa sababu alama za kudhihiri kwa mtume zilikuwepo katika vitabu vya zamani. Wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, katika Taurat, katika Injil ipo dhikra ya mtume na tabshiri yake ipo. Kwa hiyo wanachuoni wakati huo walikuwa wanajua. Na Abu Haira alimuuliza bwana mtume baadhi ya masala, akamuuliza madha tara indama tanam, usiku unapolala unaona nini? Kaambia naona vitu ambavyo asubuhi yake naviona vinakuwa kweli vile nilivyoviona usiku. Akamwambia basi hebu nieleze, astahlifuka billati wa biluzza, na kuapia miungu yetu Lata na Uzza, niambie ukweli. Mtume akamkamata mdomo akamwambia la tahlif li billati wala biluzza fawallahi ma karihtu shay'an ala wajhi al-ardi mithla ma karihtuhuma, usiniapie kwa Lata wala Uzza, sijachukia kitu katika mgongo wa ardhi hii kama nilivyochukia masanamu mawili hayo. Yule bwana akaona huyu hana habari na masanamu, na huyu alama tulizoziona katika vitabu vyetu, huwa nabiyu akhiri zaman, huyu ndo mtume wa umri huu uliokwisha wa dunia. Kwa hiyo irji bihi khaufan min alyahud, wakimuona Mayahudi wakijua kwamba kumbe mtume wa mwisho hatoki katika kabila letu wala jamaa zetu, watafanya hila, watamdhuru. Irji bibni akhika, rudi naye. Akarudi bwana mtume pamoja na ami yake. Hii ilikuwa ni safari yake ya kwanza Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Safari yake ya pili, bwana mtume alikuwa na umri wa miaka 25. Sasa kishakuwa shabun qawiyun yudabbiru umurahu biidhnillah, amejaa hikma, amejaa hilmu.
Na background yake na sahifatu sawabiqihi, lile file la mambo yote yaliyopita wanalo Makuraishi. Wamembandika jina wanamuita Sadiqul Amin, msema kweli mwaminiwa. Hapa ndipo alipoanza kutaharak sasa kwa ajili ya kumsaidia ami yake. Katika maisha ya watu alikuwepo Sayyida Khadija al-Kubra, Khadija bintu Khuwailid, ambaye alikuwa dhatu malin wa dhatu sharafin wa dhatu hasabin wa nasabin, alaqilatu tahiratu aladibatu alariba. Alikuwa na kila sifa katika mujtama wa Quraish. Bibi huyu alikuwa na mali nyingi mno, na wengi miongoni mwa wanaume walikuwa wanakwenda kugonga mlango kwa ajili ya kumtaka baada ya kuwa hana mume. Sayyida Khadija aliolewa na waume wawili kabla ya kuolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliolewa na bwana mmoja anaitwa Atiq ibn Aidh, baadaye akaolewa na mume mwingine anaitwa nani? Abu Hala. Na aliwahi kuzaa baadhi ya watoto ambao sio watoto alozaa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa watoto alozaa alikuwa akiitwa Hindu, na yupo Hala, na alikuwa akisema mmoja katika watoto wao, ana akramu nnasi sharafan, ana akramu nnasi aban wa umman wa akhan wa ukhtan. Hindu alikuwa akiwaambia Waislamu, katika watu walojaliwa kuwa na baba bora, mama bora, dada bora, kaka bora, basi mie, yani mtoto wa Bibi Khadija, kwa wale waume wengine ambao walipita kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mfasaha wa maneno. Alikuwa akiwaambia Waislamu, ana akramu nnasi aban, kwanza mimi ni mtu alokuwa mkarimu wa watu kuliko watu wote kwa baba, mtukufu wa baba kama mimi hamna. Abi Muhammad ibn Abdullah, baba yangu ni nani? Muhammad ibn Abdullah. Wa ummi, na mama yangu nani? Khadija. Wa akhi, na kaka yangu nani? Qasim, Qasim ibn Muhammad. Wa ukhti Fatima, na dada yangu ni Fatima. Kwa hiyo hakuna anayenifika mimi kwa baba na mama na kaka au dada. Sayyiduna Muhammad aliposikia kwamba kuna mwanamke ambaye wanaume wanakwenda kwake kwa ajili ya biashara na wanaajiriwa na mwanamke yule, wanakwenda Syria, wanarudi, wanauza, wakinunua, baadaye wanapewa mshahara wao na mwanamke yule. Bwana Mtume akatafuta kazi kama wanavyotafuta kazi watu wengine. Na Sayyida Khadija kabla ya Mtume kufika ilikuwa kishapata habari zake zamani. Khadijatu man Khadijatu wama adraka man Khadija, ni mwanamke ambaye ulimwengu wa Kiislamu umeshuhudia fadla kubwa alizopewa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tizama, Mtume anasema kamula mina rijali kathirun walam yakmul mina nisai illa arba'a, wanaume wengi wamekamilika, wapo wengi wenye sifa kemkem na ambao wanafika katika ghayatul kamali, katika wasfi na mambo mazuri mazuri, lakini wanawake hawapo isipokuwa wane tu. Katika hao wane kamtaja Maryamu ummul Masih na Asiya zawjatu Firaun na Sayyida Khadijatu bintu Khuwailid na Fatimatu bintu Muhammad ibn Abdullah. Taja wanawake wane hao. Katika wanawake wane hao Bibi Khadija yumo. Wanawake ambao kamula minhunna, wapo waliokamilika wanawake wane hao, Bibi Khadija na mwanaye Bi Fatima na Asia na Maryam, na mwanamke wa pekee ambaye Mwenyezi Mungu alimlekea salamu. Jibrili siku moja alishuka kwa Mtume kaambia, Muhammad, inna rabbaka yuqri'uka salam, Mola wako anakupa salamu Muhammad, na anakuambia balligh Khadija salam, mpe Khadija na salamu vile vile. Salamu zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Imagine kama wewe utapata salamu kutoka kwa mtu rafiul mustawa, mtu ambaye haonekani isipokuwa kwa nadra. Kuonekana kwake labda unaweza kumuona anapita mbio tu, au unamuona katika kioo cha television au katika magazeti au katika habari, katika redio. Akuletee wewe salamu kwamba fulani msalimieni, mwambie fulani nakusalimia. Sayyidina Ubay ibn Ka'b iliposhuka sura lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab, suratul Bayyina, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, nenda kamsomee Ubay ibn Ka'b. Mtume kaja mpaka kwa Ubay akamwambia, inna Allaha amarani an aqra alayka suratal Bayyina lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allah. Hii sura imeshuka, Mwenyezi Mungu ameniambia nije nikusomee wewe. Ubay anasema, hey, ya Rasulullah, Mungu kakuambia uje unisomee mimi, ana bidhat, mimi. Akamwambia ndio wewe. Akauliza Ubay, wasamani, na Mungu akanitaja kwa jina kwamba Ubay bin Ka'b, kamsomee. Akamwambia naam, wasamaka, kakutaja. Fabaka Ubay, akatiririkwa na machozi kwamba Mungu kanitaja. Wanadamu anaweza kufurahi mpaka akakaribia kukufuru, kiasi kwamba anajiuliza Ubay, ina maana Mungu ananijua mimi? Mungu anajua kila kitu. Lakini mfano wake ni kama yule bwana aloshukuru akamwambia, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Rabbi, wewe ni mja wangu na mimi ni Mungu wako. Yani akhtaa min shiddati alfarah, kakosea njia kwa sababu ya furaha zilizokuwa nyingi. Sa Ubay ibn Ka'b anauliza, wasamani, kanitaja, ananijua mimi kama huko yupo kiumbe anaitwa Ubay ibn Ka'b? Naam, wasamaka. Kwa nini sijui? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, anajua kila kitu Allah. Kwa hiyo bali Khadija salama, mpe Khadija salamu hizo mbili zinatoka kwa nani? Kwa rafi'u samai bila amad. Subhanallah, inakuwaje mtu analetewa salamu na Allah? Na Bibi Khadija akarudisha salamu vipi? Hakusema wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh, hakurudisha hivyo, akasema Allahu salam wa minhu salam wa ala Jibril salam. Bi Khadija akarudisha salam, Allahu salam, yeye Mwenyezi Mungu ndo salam, wa minhu salam, na kutoka kwake zinatoka salam, wa ala Jibril salam, na juu ya Jibril aloleta salamu naye vile vile juu yake salam. Akarudisha Sayyida Khadijatul Kubra. Huyu ni mwanamke ambaye sio kila mwanamke, na wale wanawake waliobeba jina Khadija waliheshimu jina hili na wajione kwamba wameingia katika jina tukufu mno. Asiwe Khadija tena anafanya vituko, asiwe Khadija tena anafanya visa akalichafua jina la Bibi Khadija ambaye kaletewa salamu kutoka mbinguni. Asiwe Khadija tena anachafuliwa kama tulivyosema, kuna watu wanalihitajiwa la kuvunjia nyumba, watu wakaiba Fatuma. Fatuma ni nani? Binti Rasulillah. Wanavunja nyumba za watu, wanaiba, wanasema walitumia nini? Walitumia Fatuma bwana. Ukiambiwa Fatuma nini, unasema jiwe kubwa lile wanaovunjia mlango. Iqra'u tarikh, kama watu wanasoma history hawezi kuyataja majina haya matukufu wakayanasibisha na vitu vingine vya kiuharibifu vya kiajabu ajabu katika ulimwengu. Khadija Al-Kubra, Allahu salam wa minhu salam wa ala Jibril salam, akarudisha salam kwa aina hiyo. Ni mwanamke ambaye Bibi Aisha anasema wallahi ma ghirtu ala imra'atin ma ghirtu min Khadijata wadhalika lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana yukthiru dhikraha, sikuwa na wivu mimi kwa mwanamke kama nilivyokuwa na wivu kwa Khadija. Na Bibi Aisha mdogo sana kwa Bibi Khadija. Anasema na hayo yote sio kwamba tulikutana tukawa pamoja, kwamba yuko nyumba ile na mimi niko nyumba hii. Haikuwa hivyo, ni kwa sababu ya kathratu dhikriha. Mtume kila mara anamtaja taja tu, ile kutajwa tu ilikuwa inamchukua Bibi Aisha wivu mkubwa. Na hii ni kawaida wanawake.
Bi Khadija kishakufa zamani, lakini bado Bibi Aisha ana wivu. Ni kile kisa alichopita mwanamke pamoja na mwanamke mwingine katika sahati almaqabir, faraat min baidin qabran, mbali akaliona kaburi limekaa square vizuri. Bibi yule alikuwa na shoga yake akalisifu akasema, ma ajmala, ni zuri lioje kaburi lile limekaa vizuri. Yule shoga yake akamwambia, unalijua kaburi lile lina nani? Kama ungekuwa unalijua historia yake kaburi lile. La nani? Akamwambia la mke mwenzako kaburi lile. Ala, akasema ndio maana limekaa upande, ndio maana limepinda. Akasema pale katikati lina ufa kwa roho yake mbaya. Tena kidole wanawake kufanya hivi maana yake nini? Akisema mwanamke mdomo wake unapokuwa juu na kidole anafanya hivi, na pale katikati kuna ufa kwa sababu ya roho yake mbaya. Sasa kama huyu kafa zamani na anamuonea wivu kama hivyo, je, alokuwa hai wivu wake utakuwa vipi? Hiyo ni kitu cha kawaida wanawake kuwa na wivu. Tuwachukulie mara nyingine na tuwe nao na tutafute solution za kuukabili ule wivu bilmithli. Bibi Aisha anasema ma ghirtu ala imra'atin mimma ghirtu min Khadijata wadhalika, wivu wangu kwa Bibi Khadija sio kwamba tulikuwa pamoja, alikuwa kishakufa zamani. Kana nabiyu yukthiru dhikraha, alikuwa anamtaja taja mara kwa mara. Waman ahabba shay'an akthara dhikrahu, anayependa kitu anakitaja mara kwa mara, ni dalili ya kupenda. Ukiona mtu anataja taja kitu kwa wingi anakipenda. Ukimwona mtu anamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda. Ukiona Mungu atamtaja Mungu anampenda. Ukiona mtu anamtaja Leila mara kwa mara, ujue anampenda. Hii ni ishara ya kupenda. Man ahabba shay'an akthara minhu dhikra, anayependa kitu hukithirisha kukitaja. Naam, Sayyida Khadija alikuwa na manaqib, alikuwa na sifa hamida, zote ni sifa njema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zikapatikana habari zake katika Makka nzima, na miongoni mwa watu walizopokea habari hizo ni Bibi Khadija. Akasikia yuko bwana anaitwa nani? As-Sadiqul Amin, mkweli muaminiwa, mwaminifu, msema kweli. Hapo hapo akatuma mtu kwa ajili ya kumuingiza ndani ya biashara yake, mkweli mwaminifu, kwa sababu biashara inahitajia vitu viwili hivi. Ya abati istajiruhu inna khaira man istajarta alqawiyu alamin. Mkweli mwenye nguvu anahitajika katika biashara, anahitajika katika uaminifu wa pesa na mali. Kwa Bibi Khadija akaona ni ruknun qawiyun kama atakuwemo Muhammad katika biashara ile. Fa arsalat ilaihi, akajoin Bwana Mtume katika biashara ya Bibi Khadija akitafuta riziki. Fakana yatanakalu min Makkata ila Sham, akawa Mtume kawaida yake na wenzake, umri wake hapo miaka 25, anakwenda Makka, anarudi Makka, anakwenda Syria, anarudi, anafanya biashara kule, ananunua bidhaa za kule, anarudi huku. Ndani ya msafara ule Bibi Khadija akamweka ghulamuha, jina lake naitwa Maisara. Akamwambia Maisara, kuwa bega kwa bega na Muhammad, na nataka ukifika huko utizame muamala wake. Je, Muhammad yuko sawa na watu wengine katika kuuza na kununua? Kana kwamba anamtaka Maisara aandike takrirun sirri na mletee Bibi Khadija. Maisara alikuwa mwanamme, akaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa safari hiyo ya mwanzo kabisa, na bei na mizigo na biashara ya Bibi Khadija, wanakwenda zao Syria kwenda kuuza na kununua. Wakafika Syria wakauza muamala. Maisara anatizama tu, anaandika kama nukat zile, anatizama na hifadhi mambo. Muhammad anafanya nini hivi sasa? Muhammad kafanya kisa fulani, kaja mtu anataka bidhaa kamuuzia kwa aina fulani. Muamala wake wote kwa jumla anauhifadhi, arudi huko amhadithie nani? Bibi Khadija. Bibi Khadija anasubiri habari kutoka kwa Maisara. Bwana Mtume aliporudi, fakhalat Khadijatu bi Maisara, Bi Khadija akaingia kidogo mahali akakaa na Maisara sasa kumuuliza, ehe, nieleze muamala wa Muhammad ambaye watu wanamuita Sadiqul Amin, kaifa kanat muamalatuhu, alikuwa anauza vipi, akinunua vipi, na movement zake kwa jumla katika biashara zilikuwaje? Akamwambia, ya sayyidati ya Khadija, ewe bibi Khadija, wallahi ma halafa Muhammadun billahi, sijamsikia hata mara moja kuapa kama watu wengine, kwa sababu ilikuwa ni mazoea watu wanaapa kama leo wanavyoapa. Naiona hii kanzu, wallahi wallahi thumma wallahi, na viapo. Nani kakwambia uape wewe? Ukiona ishara hiyo, mara nyingi mtu anakuwa na shaka. Sasa haina haja ya kuapa mpaka iwe na dharura fulani katika kuapa. Na kuapa hapa mara nyingi ni katika tabia za wanafiki. Bila ya dharura unaapa nini? Sasa ndio maana ukisoma katika sura zinazowahusu wanafiki utakuta yahlifuna billah, wanaapa tu mara zote, wanakuja japo hakuna dharura ya kuapa, wao wanaapa tu. Anasema wallahi ma halafa Muhammadun, hakuapa hata siku moja tulipokuwa Syria kwa ajili ya kuuza na kununua, kwamba hii bwana minal ali, hii made in wapi, hii kadha. La, ma halafa ala kadhib, huu uongo hakutumia kabisa. Wa wama tanazaa, wala sikumuona kubishana kama kawaida ya wao. Wao walikuwa na vurugu bwana, wanagombania customer na hivi na hivi. Ma tanazaa, hakutanazaa Muhammad na mtu yoyote katika kuuza na kununua, wala alokuja kwake alihisi asiondoke kwa maneno mazuri na muamala mzuri alikuwa anaupata kutoka kwa Muhammad. Walladhi adhalani wa adhashani, na yote hayo tisa, lile lililonishughulisha zaidi mimi ya sayyidati, annana indama kunna naudu min ash-Sham, tulipokuwa tunarudi sasa tunakuja zetu Makka, washamsu tadribu al-ardha bisuyutiha al-hamiya, huku jua kali mno. Raaitu sahabatan tudhallilu Muhammadan, mimi niliona kiwingu kiko juu ya kichwa cha Muhammad. Sisi tunaungua jua kali, lakini nakuta kiwingu juu ya kichwa cha Muhammad kama midhalla, kama mavuli. Kwani ni ajabu, viwingu viko juu yetu sisi kila siku. Je, na sisi ni mitume? Pengine ilikuwa imesadifu tu, imepita siku hiyo kiwingu. La, akaongeza neno lingine liloonyesha kwamba ni miujiza. Kanat sahabatu tudhallilu Muhammadan ainama sara wa haithuma tawajja, kokote anakokwenda na kule anakoelekea kiwingu kinakuwa pamoja naye. As-sudfatu la tatakarraru abadan, sudfa, kusadifu kwa kitu haiwi kwamba kinakuwa mara kwa mara. Sudfa inakuwa mara moja tu. Kusadifu kwa kitu inatokea tu kwamba imesadifu, kwamba umesadifu kiwingu unakokwenda ndiko kinakokwenda, imetokea tu. Lakini kwamba kiwingu inakwenda na wewe huku, ukigeuza huku kinakufuata na kinatakarar, hiyo sio sudfa, ni miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Bi Khadija akazipenda sifa za Bwana Mtume Muhammad. Wasikilize wale vijana waone sharaf. Bibi huyu kafunga milango baada ya kutoka kwa waume zake wale wawili ambao walikufa mmoja baada ya mwingine. Kafunga milango na kila mmoja alikuwa na tamaa kwamba nikimuoa bibi yule mimi nitatamata na mali yake aliyokuwa nayo. Na ndivyo tulivyokuwa na tamaa sisi leo. Mtu anasema bwana, kuwa mwanamke fukara shida tu, tafuta wao wanatumia majina, tafuta shangingi moja litakuwa tajiri kidogo, shangingi lilokuwa tajiri. Almalu dhillun zailun, mali ni kivuli chenye kuondoka. Waislamu, man tazawaja almar'ata bimaliha ma zadahu Allahu illa faqraha, atakayeoa mwanamke kwa sababu ya mali hatozidishiwa isipokuwa ufukara. Waman tazawaja almar'ata bijamaliha ma zadahu Allahu illa qubha, akiwa mtu kwa sababu ya uzuri wa mwanamke atamuona mbovu siku za mbeleni, kwa sababu uzuri unaondoka. Itakuja wakati haya meno uliyoyapenda yote yataondoka. Itakuja wakati haya kifua ulichokipenda chote kitaporomoka. Itakuja wakati nywele ulizozipenda zitabadilika, ngozi uloipenda hii ukaisifu na hivi na hivi, ngozi nyororo kama sufi itakuwa sasa kama chuma, utakuwa inakunjana kunjana. Waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq, hii ndio itakuwa kawaida ya mtu. Hivi vyote vinaondoka.
Lakini kuna kitu kisichoondoka abadan. Waman tazawaja almar'ata min ajli diniha baraka Allahu lahu fi dhalik. Sasa sio kwamba leo kuna shangingi bwana lina pesa mimi nitalioa tu lile. Bwana yule hana habari kabisa na sala wala saum wala zaka wala haj, la tadinu lillahi dinan hala ta'tarifu lillahi rabban wala bi Muhammadin nabiy. Hata hivyo bwana yule lazima nimpate mie. Fikra hizi zilianza zamani. Sasa watu wa Makka wengine walikuwa wakifuata Khadija kwa sababu wanajua ana pesa, mkimoa yule ufukara kwangu kwa heri. Ndio katika munasaba wa kuwa tunkahu almar'atu li arba'in limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha, lakini yote Mtume kaweka upande akasema fazfar bidhati dinin taribat yadak. Watu wanavooa uangalia vitu hivi vinne, akawa kwa sababu ya nasab, mwanamke sharifa, akawa kwa sababu ya hasab, akawa kwa sababu ya mali, akawa kwa sababu ya uzuri, akawa kwa sababu ya dini. Sasa hivi vyote vitatu hivi usivitizame, tizama dini yake iko vipi, hapo uende kuoa. Akhlaq. Na hii ni mwito kwa kina baba, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Tunaambiwa akija nyumbani kwako wewe baba, yule ambaye unaridhika na dini yake na akhlaqi zake, vitu viwili tu, akhlaq na dini, tabia, tabia Waislamu. Mtume kaulizwa Muislamu ni yupi hasa? Akasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Muislamu alokamilika imani yake ni yule alikuwa na tabia njema, tabia peke yake. Hii ndio inaonyesha mtu kwamba kawa Muislamu wa kweli, vitu vingine vinafuatia tu. Sasa baba nyumbani akija mtu unamuona tabia zake, ukamchunguza, ukamjua na dini yake ukamjua, basi usiwe na njia ya kumzungusha kwamba huku wala kule. Sasa fanya wajibu, umpe mtoto wako aoe. Fazawiju illa tafalu, kama hamtofanya hivyo, takun fitnatun wa fasadun fil ardh, kutakuwa na fitna na ufisadi katika ardhi. Bibi Khadija akaona nini? Akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wengine wote walikuwa wanagonga mlango anakuja kumwoa, aghlaqat alabwab, alifunga milango yote amama alwujuh, mbele ya nyuso zao. Limadha? Liannaha ra'atuhum tulaba maliha, aliona kwamba hawa wanataka pesa zangu tu basi. Fa idha akalu min mali, wakishakula pesa zangu tena watanitaka mimi. Ina maana mwanamke umemfuata kwa sababu ya mali yake, akija akifilisika si utamhama utafute mwingine alikuwa na mali. Umemuoa kwa sababu ya uzuri wake, akija siku moja uzuri ukipotea utatafuta mwingine mzuri kuliko yule. Tafuta alikuwa na dini, akirtadi itakuwa automatic yule si wako tena. Kwa ajili hiyo basi Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kutoka Syria akahesabiwa, kwa sababu ukija ukishafanya biashara sasa imefika wakati wa kutoa mshahara wako. Na mshahara ilikuwa watu wakipewa wengine hawana shukurani. Hadha qalil, nimefanya kazi kubwa, wewe unanilipa hiki, mimi ndo nalipa hiki, niongeze bwana. Unajua wewe una wafanyikazi wako kule, wewe bwana kishuka sana wewe, kazi yote nilokufanyia hii, japo mmeagana bwana, hii kazi itakuwa kadha kadha, lakini mwanadamu haishi kulalamika, bwana ongeza kidogo hapa. Bibi Khadija alikuwa kishazoea na haya, kulikuwepo wakati huo watu pia, bwana hii kidogo hakitoshi, ongeza kitu kidogo bosi, bwana kadha kadha. Na Mtume Muhammad imefika zamu yake na yeye kupewa haki yake. Alipopewa akakua, akasema alhamdulillah. Alichokichukua Mtume akasema alhamdulillah. Bibi Khadija akaona huyu si wa kawaida, kazoea wale jamaa wanatoa macho wakati wa kugawiwa pesa, kazoea wale watu wanadai tena na tena. Leo anakuta kijana amekuja na biashara walioifanya kule, ile faida iliyopatikana ni mara tatu ya kila siku watu wanaowatuma, na kile alichopewa kakichukua akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, shukurani kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile nilichokipata. Hii inaonyesha kwamba ni nguzo muhimu inaitwa qanaa.
Hiya alqanaatu fahfazha takun malikan law lam takun laka illa rahata albadani. Ni kukinai kuchukue Muislamu kuhifadhi. Wanzur ila man hawa dunya liyajmaaha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Watizame watu walikuwa na dunia wameichukua kwa mikono yao miwili, wanacho kila wanachokihitajia hawakikosi, min makulin wa mashrabin wa malbasin wa maskanin wa markab, kila kitu wanacho, lakini siku ya kuondoka wanaondoka na nini? Alqutnu walkafanu, sanda na pamba. Hivyo ndo vitu ambavyo kila mmoja wetu ataondoka navyo. Na Allah anasema walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, hakika mmetujilia huku mmoja mmoja, tena peke yenu kama tulivyokuumbeni. Nazaltum min butuni ummahatikum la tamlikuna shay'a, mmeshuka katika mamazi, hamna kitu nyie, hammiliki kitu. Baadaye kafai. Kwa hiyo mkimiliki takabur, mliki kuweni wapole zaidi na nyenyekeeni kwa Mwenyezi Mungu, mujue kwamba hii ni mitihani. Alopewa na alokosa wote wawili wajue kwamba katika mitihani. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Mtu akipewa aseme Mungu ananipenda kanikirimu, na mtu akinyimwa aseme Mungu kanisahau. Kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahadduna ala ta'ami almiskin watakuluna at-turatha aklan lamma watuhibbuna almala hubban jamma. Yakumbukeni haya yote, fanya kazi kwa ajili ile ulotumwa tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alikuwa na nguzo inaitwa qanaa, na nafsi ina tabia ya kutaka kila kitu. Anasema an-nafsu tabki ala ad-dunya wa ma fiha wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha. Nafsi inalia kwa ajili ikusanye dunia na kilichomo katika dunia. Kila mmoja hapa tukimuuliza, ma hiya tamaniyatu, wewe unataka nini? Kila mmoja atainamisha kichwa kidogo chini, akinyanyuka bomu atakalolisema ni dunia wa mafiha. Akipata golden chance ya kwamba kuna kila kitu hapa, sema unachokihitajia, atasema mulku wa Suleiman, na kila kitu kitakachotaja dunia, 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 dunia tu, kwa sababu ndo kitu kilichopendekezwa katika nyoyo zetu. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati dunya. Starehe za duniani hazina kudumu. Starehe hizi nini? Uhakika wa starehe hizi, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amalan, si ayyuhum aktharu malan, la, ayyuhum ahsanu 'amalan wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Katika Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu anasema hivyo vote ni zinatan laha linabluwahum, tunataka kuwapa mtihani tu, nani atafanya kazi nzuri, na zote zilizokuwa juu ya ardhi kesho zitakuwa chini ya ardhi. Wewe hutachukua kitu chochote, utashonewa thalatha lafaif za sanda zako, wala haeki mfuko akisema mtilieni dola 2-3 akatumia huko na Munkar na Nakir. Na ukifika kule na dola zako na wazidi kupigwa marungu. Huko hakuna ulimwengu wa kutumia, huko ni ulimwengu wa kutumia thawabu ulizozichuma katika ulimwengu. Basi ulimwengu ulichokitumia ndio unachokwenda kukichuma kule. Kwa hiyo dunia hii, dunia, an-nafsu tabki ala ad-dunya wama fiha وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها لا دار للمرء بعد موت يسكنها إلا التي كان قبل موت يبنيها فإن بناها بخير طاب مسكنه Wa in banaha bisharrin khaba baniha. Nasema nafsi tabki, hii nafsi inalia ala dunia kwa sababu ya ulimwengu, wama fiha, na yalikuwa katika ulimwengu. Waqad alimat, na hiyo nafsi inajua anna salamata fiha, kwamba salama yapatikana katika ulimwengu kivipi? Tarku ma fiha, ni kuipa mgongo dunia na vilivyomo, ndio salama itapatikana. Salama inapatikana kwa zuhud. Mtu akaipa mgongo alichokuwa nacho, japo anacho, lakini akakipa mgongo kwa keka, si chochote si lolote, ikaa kwake yeye, Allah ndo kamweka mbele. Tarku ma fiha. Kwa nafsi ina kawaida ya kutamani na kupenda. Ndio Arabu anasema an-nafsu tamaa, nafsi ina tabia ya kutamani na tamaa nyingi sana. Sasa wewe ipe nini? An-nafsu tamaa awidha alqanaa, izoezeshe kitu kinachoitwa qanaa, kukinai kinai, kuwa mkinaivu sana. Inshallah Mungu atatupa qanaa. Sayyiduna Muhammad anapokea sema alhamdulillah, nimeshukuru juu ya hili. Ameondoka Bwana Mtume, Bibi Khadija akasema, huyu akiwa ndo mume wangu mie nitakuwa katika maisha gani? Tabia nilizoziona, amana, karam, qanaa. Allahu akbar. Ahabbat nazahata, ahabbat khuluqa, ahabbat qiyama wa muthul. Alipenda tabia njema kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kati ya Bwana Mtume na Bibi Khadija hakukuwa na kisa tu hubbin, hakukuwa na kisa cha boy na girlfriend abadan, kama tunavyofanya leo kwamba mtu lazima utembee naye miaka nenda miaka rudi, baadaye ndo uje umuoe. Wapi? Katika Uislamu hakuna vitu kama hivyo. Hizi ni tabia ambazo la yaarifuha alislam, kwamba mimi nataka kuoa lakini kwanza niwe na boy au girlfriend, natembea naye nimzoee tabia zake, nijue alivyo analala vipi, nimjue kila kitu chake, baadaye ndo niende wa atruqul baba, nigonge mlango niseme namtaka. Na huu ni ufisadi mkubwa. Wangapi wanakaa na wasichana wa watu miaka miwili mitatu, kafanya kila kitu naye, baadaye anampiga buti huku anatafuta mwingine, na si mmoja, wawili, watatu, 10, 11, anaendelea tu, na bado anajisifu kwa mamindo kifagio chao mtaa huu. Hii system ya mtu kuwa na boy au girlfriend inaleta athari kubwa. Uislamu hautambui. Wala mutakhidhi akhdan, musiekane kinyumba, Qurani inasema. Wala mutakhidhati, wala wasiekwe wanawake akhdani, katika mtu kama kumweka mtu kama mke wake wakati hajawa mke wake. Sisi tunasamehe hivyo. Baba anajua sawa, unajua mwanangu yule alopita yule ndo boyfriend wake yule, basi namuona kijana barabara kabisa, unaona nywele zake zile zilizokusokota kama Bob Marley radhiyallahu ta'ala anhu. Anamsifu Bob Marley mpaka anampa sifa za masahaba, nywele amezisokota huku na huku na huku, ndio anajigamba baba huyo kwa kuwa binti yake kapata boyfriend. Na vile vile mwingine anajisifu kwamba na ukiona chuma hicho kilichopita ndo mwanangu huyo, mkaza mwanangu kuja kuoa huyo. Sasa hivi wana relationship miaka 4 sasa takriban, alhamdulillah. Baba, acha upuzi huo. Katika Uislamu hakuna kadhia ya boy au girlfriend. Uislamu unataka kuoa, umeshamuona, basi fanya uchunguzi wako, umetosheka, nenda kagonge mlango, uombe, umpose kwa misingi yake, umuoe, ukae naye. Sio ukae naye kwanza uanze kuonjaonja baadhi ya vitu. Unaonja nini? Haramu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama yuko nyumbani siku hiyo, anakutana na shoga yake Bibi Khadija anaitwa Nafisa bintu Munya. Sayyida Nafisa alikuwa ni shoga wa Bibi Khadija. Dara bainahuma hadithun, kukazunguka kidogo baada ya kukutana maneno fulani, na Bibi Khadija alikuwa kishazungumza na Nafisa kumuhusu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nafisa akajua nini anachokihitaji Khadija kwa Bwana Mtume alayhi salam, kamwambia ala tatazawaj ya Muhammad, mbona uoi Muhammad? Habari hizi zinaanzia mbali na ufasaha wa kuzungumza Lakini katika kheri sio ufasaha wa kuzungumza, kutongoza wanawake. Mungu kampa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtihani kuanzia mwanzo wa uhai wake. Niowe kwa nini? Nioe kitu gani? Wewe unaniona mimi la amliku shay'an, ami yangu ndo yule ananilea, qalilul mal kathirul iyal. Akamuuliza, je, ikitokea nafasi fulani hayo yote yakawa si chochote yakatengenea, utaoa? Akasema naam. Kwani ni nani huyo? Akamwambia Khadija. Bwana Mtume akawa surprise kwamba Khadija ndo amemtuma Nafisa bintu Munya kuja kumposa yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wengine wanaona dhambi kama mwanamke atasema kumwambia mwanamme kwa njia yoyote kwamba nataka uje unioe. Una tutaweka wapi nyuso zetu sisi? Tutaweka wapi nyuso yako? Wewe unataka kuipeleka wapi nyuso yako kama sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na maadamu mafundisho haya tumeyaona kuanzia mwanzo wa Islam, min fajri al-Islam. Sayyidina Umar anamuuliza Sayyidina Abu Bakr, ya Aba Bakri in shi'ta zawajtuka Hafsa, kama unataka leo leo nikuozeshe binti yangu Hafsa. Anamfuata na Uthman an-Nabii, anamwambia in shi'ta zawajtuka Hafsa. Haya yote ni mafundisho ambayo sisi tunayaona leo. Ana dhambi gani mtu kusema mimi nataka unioe? Naam. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashangazwa na kauli ya Bibi Nafisa bintu Munya kwamba kaja kwa kauli ile Bibi Khadija tahtubuhu linafsi, yeye anataka amuoe Bibi Khadija, aolewe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa mapenzi ya Bibi Khadija juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yamejengeka juu ya vitu fulani: akhlaq, karam, qanaa, muthul, ambazo hizi ndio zimesisitizwa sisi. Idha atakum man tardawna dina wa khuluqa fazawiju, mwezesheni haraka haraka, dini yake barabara, tabia zake nzuri, mwezesheni, nangoja nini? Haraka waje wapose, mpange siku ya harusi, isomwe khutba, aozeshwe binti, na siku ya kumpeleka mtoto wako wa kike kwa mumeo umpe mafundisho taban. Na hii ni special kwa wale wanawake kule majumbani wanaosikiliza. Hii ni special juu yao, wakae na watoto wao lailatu zafaf, amkelishe chini, amwandae kabla ya kutoa mguu mosi mguu pili kwenda nyumbani kwa mumewe, akahifadhi maneno mazuri aliyopewa hapa nyumbani. Maneno yawe kama yapi? Mmoja katika watu wema wanawake wa Kiislamu alimkalisha chini binti yake, akamwambia, ibnati, wewe leo unaondoka unakwenda katika sehemu ambayo lam taarifihi wa lam taarifihi, hukumjua huyo, hukumzoea huyo. Tantakilu min ushin darajti fi, na unaondoka kutoka katika nyumba ambayo umekulia hapa, ila qarini lam taarifihi wa makani lam taarifi, unakwenda katika sehemu nyingine. Fahudhi minni khisalan ashara, na kuomba kuna mambo 10 tu nichukulie. Hii ikawa ni hazina, ikawa ni akiba, itakuwa hii ndo rasul mali yako nyumbani, ukaishi vizuri na mmeo. Chukua mambo 10 haya. Binti kakaa kimya kitako, anatulia, anasikiliza. Akamwambia, haya, ama alula wathania ya ummi, niambie la kwanza na la pili. Akamwambia la kwanza na la pili, ukifika nyumbani, ishabihi bilqanaa wa husni sam'i wa taa, kana mumeo kwa kukinai. Angalia ile qanaa tulioizungumza, kana mumeo kwa kukinai. Baadhi ya wanawake wana tabia ya tamaa, na tamaa inawapeleka mpaka kuvuruga ndoa zao. Akishakaa tu na mumewe wiki moja tu ile, anaambia mwezi huu ukifika nataka uanze kunijengea nyumba. Na akifika mara nyingine akipata habari huko kwamba kapita njiani kamgaia mamake bwana yule pesa za kutumia na dada zake, akija pale atakuta mke kishaandaa mabegi. Unakwenda wapi? Nakwenda nyumbani. Wewe pesa zote unazimaliza huko kwenu tu, nampa mamako yule hasidi kweli kweli yule, anaomba talaka, talaka tatu, la rajaata fiha. Kwa nini? Mume katoa pesa kidogo kamsaidia mamake. Kama si mitamani kitu gani?
Wewe unaona ubaya mpaka mtu kusaidia familia yake na hivi na hivi. Basi ishabihi bilqanaa, kana mumeo kwa kukinai, wa husni sam'i wa taa, na kana kumsikiliza na kumtii. La kwanza na la pili. Fa inna fil qanaati rahatu qalbin, kwani huku kukinai kuna ufanya moyo unatulia katika maisha. Mtu katulia kabisa, hali yake njema, kaburudika, watu wanamdhania milionea yule, kumbe la, alqanaa, kakinai. Mwanamke kakinai, najua mimi nimekuja ulimwenguni sina kitu na nitaondoka hivyo hivyo, haina haja mpaka nianze zulma na rabsha na fusadi mpate kila. Yeye anajua nini wajibu wake kwangu mimi. Kuna haqqun zawji na haqqun zawji, yani kila mtu anazifahamu au kama afahamu asomeshwe azijue. Lazima umlishe, lazima umpe makazi, lazima vitu fulani umpe mke wako. Wa ishabihi bilqanaa fa inna fil qanaati rahatu qalbin wa husni sam'i wat-ta'a wa fi husni sam'i wat-ta'ati mardatun lirabbi. Na kumsikiliza na kumtii hakumridhishi mumeo tu, bali kunamridhisha hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unafanya wewe mambo mawili kwa moja, unamridhisha mumeo na Mwenyezi Mungu anaridhika nawe. Anamtajia jambo na faida zake, alula wathania, hilo ni la kwanza na la pili. Amma thalithatu warabia, jambo la tatu na la nne, tafaqadi mawdia aini wa taahadi mawdia anfi. Chunga sana mtoto wangu, binti yangu, macho ya mumeo nyumbani, na chunga sana binti yangu pua ya mumeo nyumbani. Vipi nichunge pua na macho yake? Iwe kila mara nina kitambaa naifuta? La, anasema la taqaw ainuhu minki ala qabihin, asije siku moja akakuona jicho lake wewe unafanya kitu kichafu chochote. Wala yashumanna minki illa atyaba rihin, na asivute harufu chafu nyumbani isipokuwa harufu njema yenye kunukia. Hilo ni la tatu na la nne. Sikiliza kule nyumbani wanawake wa Kiislamu walivyokuwa wakati huo. Sio ukifika mchune kuanzia unyee mpaka unyaa urudi nyumbani. Ukifika usikubali kuwa na mume mmoja. Hii karne ya sayansi na teknolojia hivyo. Mwanangu wewe usilaze damu. Akizubaa funga goli kwa kisigino. Subhanallah. Hii ndo dawa watu wanapewa, wanawake wa Kiislamu wanapelekwa katika majumba ya ume wao, ndoa inakuwa haidumu. Ndoa inakuwa haidumu. Athalithatu warabia, jambo la tatu na la nne, taahadi tafaqadi mawdia aini wa taahadi mawdia anfi, chunga macho yake asikuone pabaya. Mume wangu hataki niwe mahala fulani, asije akakuona. Mume wangu hataki rusha roho hizo, asije akakuona. Mume wangu hataki katika vikao fulani fulani, asije akakuona. Wala yashumanna minki illa atyaba rihin, asishumu kutoka kwako isipokuwa harufu njema. Wa'lami anna atyaba tibi almaa, najua kwamba manukato mazuri kuliko yote ni maji. Maji. Wallahi wapo wanawake wengine hawakogi siku nne siku tatu, analala tu hivyo hivyo, akitoka na kwenda tu. Atyabu tib, hata mtu ajipake bahuri, ajipakae manukato ya ulimwengu mzima, lakini kama hakukoga la jadwa. Ndo atyabu tib alma, manukato bora kuliko yote ni maji. Kwa hiyo kusiwe na harufu mbaya, usionekane mahala pabaya. Wasiyatul mar'a libnatiha, huu ni wasia wa mama kwa mtoto wake wa kike. Ihfadhuha, uhifadhini Waislamu, muchukue muwafundishe binti zenu, muwafundishe na wake zenu kwa ajili ya faida ya jilul Islam. Athalithatu warabia. Wa amma alkhamisatu wassadisa, ama jambo la tano na la sita. Asadisatu walkhamisatu, la tano na la sita, tafaqadi waqta taamihi wahdai hina manamihi.
Wakati wa chakula uwe unautambua vizuri, una bidabt, unajua mumeo anakuja kutoka katika kazi yake saa fulani. Hakikisha kwamba akishakuja baada salati zuhri mubasharatan, chakula kiko tayari. Akifika tu ile njaa tayari, anaingia anakula, alafu anakoga au anakoga kisha anakula. Tafaqadi wakta taami, jaribu kutafuta wakati gani anakuwa na njaa mno. Wahdai hina manami, na kuwa mtulivu na mpole wakati wa kulala. Wakati wa kulala usingizi ni starehe. Allah anasema wajaalna naumakum subata. Wakati wa usiku ule ndio wakati bora, ndio siku ya harusi. Huwa harusi anasema kwa ulimi wa hali, anasema ya lailu tul wa ya naumu zul wa ya subhu qif la tatlu'i, ewe usiku kuwa mrefu, ewe usingizi ondoka, ewe asubuhi stop, usifike haraka. Kwa sababu ya nani? Alarusa. Wanalala katika starehe kubwa. Awalu lailatin, usiku wa mwanzo katika zafafu, usiku wa mwanzo katika zafafu. Basi anamwambia tafaqadi waqta taamihi, jua wakati wa kula, wahdai, na kuwa na utulivu, na uwe mtulivu, hina manami, wakati wa kulala. Wengine katika sisi tukihitajia mapenzi kati yetu na wake zetu, kuna vurugu majumbani, mara boxing inaruka nini, mume anataka kustarehe na mke. Kwani jamani, kwa nini imefikia hadi hii mpaka nyumbani, majumba ya jirani wanapata habari, wanajua he, tayari huko zogo limeanza, wao siri zote wanazijua. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini mpaka siri ya nyumbani itoke, itasarab, iliki, iende nyumba ya pili? Kwa nini iwe? Basi ihdai hina manami ni neno lina maana marefu, kuwa mtulivu wakati wa kulala. Na lengine lipi mama yangu? Ama sabiatu wathaminatu, ama la saba na la sita na la nane katika wasia ninaokupa, rai iyalahu wahfadhi malahu fa inna fi riayati lmal husnu taqdir wa fi riayati liyal husnu tadbir. Kama mumeo na watoto, nenda kalee watoto wake, rai iyalahu. Kama mumeo ana mali, ana pesa, ihfadhi malahu, kaa vizuri na uilinde mali yake. Subhanallah, kama wewe tasawar, ndo unaletewa mke huyu nyumbani. Ndo Mtume akasema ad-dunya kulluha mataa wa khairu matai dunya almar'atu saliha, dunia yote ni starehe na starehe njema ni mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, mwanamke mwema. Anaambia mwanangu, mumeo kama ana watoto. Kuna wanaume wengine mke anakwenda kuolewa na mume ambaye labda alikuwa kishaoa ana watoto. Kwa hiyo akifika anaambia rai iyalahu, nenda kawalee wale ni watoto wako. Sio la maadamu leo umekwenda kuoa na sisi tunakuletea binti yetu na ulioa kabla hapo, zile takataka zote kule safisha na kuja akae yeye peke yake, usimpe mlezi mwanangu. Huyu bado hajui kulea huyu, muondoshee dhiki zote hizo. Basi ungojei mwenyewe akasema, unasema wewe tena, nasema mama huku. Ukienda ukizikuta chokora kule, safisha zote chokora eti watoto. Toa, kaa wewe tu. Ndio baada ya kustarehe. Rai iyalahu, wale watoto wake. Na kama ana pesa usikubali. Kwanza ambie wazazi wangu maskini sana kidogo nao waje. Hii ni jukumu lake, yeye anajua, sio umfundishe binti yako akamwambie rai lahu wahfadhi, hifadhi pesa zake. Kuna wanawake wengine wanahisi zile pesa yeye hazimuhusu kabisa, kazi yake yeye kuponda mali tu. Ule utajiri anaona yeye apatilize aule, avunje mifupa, bado meno ipo. Hii sio kazi ya kufikiria kabla hujafika kwa mume. Ukifika hifadhi mali yake, uwe na uchungu, uwe na wewe vile vile ni kama mali yako ile. Ihfadhi malahu. Amma tasiatu wal ashira, na jambo la tisa na la kumi, anasema la tufshina lahu sirran wala ta'sina lahu amran, usitoe siri yake wala usikaidi amri yake. Taban katika mambo ya halali na maarufu. Kama akikuamrisha jambo baya, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kwa hiyo jambo la mwisho la 9 na la 10, la tushina lahu sirran, usitoe siri yake, usitoe siri. Na hii ni jambo ambalo Waislamu tunalo katika society. Mwanamke anatoka anaenda kutoa siri ya mumewe kwa wanawake wenzake, mume wangu kadha, mume wangu kadha, mume wangu kadha, na mume naye anaenda kutoa siri ya mke wake katika baraza zake, fulani binti fulani kadha hivi. La, Bwana Mtume anasema mathalahu, kamfananisha Bwana Mtume mtu huyu bishaitanin yati shaitanan fi tariqi wannasu yandhurun, kama shetani anamuingilia shetani mwenzake njiani na watu wanatizama. Mtu mwenye kufanya kitu akaenda akasimulia kesho, ni kitu kibaya. Inna sharra nnasi manzilatan yawma alqiyama rajulun yufdi ila almar'ati walmar'atu tufdi ila arrajuli thumma yanshuru kullu minhuma sirra alakhar. Mtu atakayekuwa na daraja mbaya siku ya Kiyama ni yule mtu ambaye anafanya kitu na mwanamme au anafanya kitu na mwanamke, kisha mwanamme na mwanamke kila mmoja anatawanyika kwa njia yake, anakwenda kusimulia, jana bwana ilikuwa sokomoko jana mpaka majogoo kadha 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 mbele ya watu. La ilaha illa Allah. Umelala Mungu kakustiri, asubuhi unaondoa stara ya Mungu kwamba Mungu ondoa mwavuli wako, kila mmoja nione kwamba jana mimi nimefanya kitu kadha. La yuhibbu Allahu aljahra bisu, Mwenyezi Mungu hapendi kujihirisha mtu machafu. Kama una machafu yako unafanya, basi ajue yeye Mungu tu, sio tena unayapublish kwa watu wengine, kila mmoja akujue kwamba wewe nani. La tufshina lahu sirran, usitoe siri, wala taasina lahu amran, wala usiasi amri yake. Fa innaki, kwa sababu yako wewe, in afshaiti sirrahu, ukitoa siri ya mumeo, lan taamani ghadrahu, balaa zitakufika abadan, hutokuwa salama. Wa in asaiti amrahu, na ukiasi na kukaidi amri yake, au gharti sadrahu, utakitia pilipili kifua chake, utafanya kifua chake kisiwe na utulivu, penzi litakosa utulivu, ndoa itaharibika. Haya ni mambo 10 yachukue wewe binti wa Kiislam, uwe unaishi na mumeo vizuri katika zilali lislam. Sayyida Khadija vipi ilivyotimu ndoa yake na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taala linuhaditha an hadha fi al-usbu'i al-qadim biidhnillah. Kabla ya kumaliza darsa, kuna jambo moja ambalo imenibidi niliseme kwa ndugu yangu na ndugu zangu Waislamu. Yupo kijana wetu ambaye hali yake ni mbaya sana, ana maradhi ya moyo na moyo wake unahitajia kufanyiwa matibabu, na matibabu yenyewe ni ya gharama kubwa na hali ni ngumu. Kwa hiyo sisi tuliokuwa hapa wachache, insha Allah baada ya sala tujitahid kutabarra kile ambacho tutakuwa nacho, Mwenyezi Mungu ametujalia kumsaidia akafanyiwe matibabu naye apoe, tuwe naye pamoja biidhnillah. Insha Allah darsa zetu zinaendelea na msikiti wa Mlandege sasa hivi tumehamisha darsa, iko msikiti wa Mabluu kwa sababu ya ujenzi wa msikiti ule, na kuna darsa nyingine tumeanzisha msikiti wa Mchangani.